Halo, karibu sana ndugu yangu. Siku ya leo ni siku ya Bwana, ni siku njema. Ningependa nikukaribishe kabisa. Mimi ni Mwalimu Emmanuel David Shilatu, na leo ni siku ya baraka sana. Tunataka tuzungumzie maendeleo, mafanikio, ustawi, baraka za Mwenyezi Mungu, lakini tutatumia andiko moja la Isaya, no, Luka, samani, Luka sura ya 23 mstari wa 39 mpaka 43. Hapa kuna stori moja kali sana. Kuna habari ya Yesu akiwa msalabani kwa tayari kuuawa, kubeba dhambi za ulimwengu. Na pale katika Zaburi inasema alihukumiwa pamoja na wanyang'anyi. Alihukumiwa pamoja na wanyang'anyi. Kwa hiyo na inasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa hiyo hao wanyang'anyi ni akina nani? Walikuwepo wezi wawili, watu wawili wahalifu kabisa, wamekuwa convicted. Wamekuwa convicted kwamba hawa wamestahili kuuawa kwa makosa yao. Sasa cha ajabu ni kwamba katika hayo maandiko mwizi mmoja alianza kufungua kinywa. Epuka sana kuwa wa kwanza kufungua kinywa kwenye jambo ambalo hulielewi vizuri, hulifahamu vizuri undani wake. Kwa hiyo akafungua kinywa chake yule mwizi aliyekuwepo upande wa kushoto kwa Yesu, akasema, wewe uliwaokoa wengine, jiokoe mwenyewe na utuokoe na sisi. Kauli nzito sana ya kubeza, ya kudharau, ya Biblia inasema akamtukana Yesu. Kwa kweli lile ilikuwa ni tusi. Unamwambia hivyo Mungu, unamwambia Mwokozi wa ulimwengu, unamwambia anayeokoa, anayebadilisha maisha, mwenye mamlaka ya wewe ukae wapi. Kwenye mazishi watu wanasema umweke mahali pema peponi. Mwenye mamlaka hayo sasa ni Yesu. Kwa hiyo huyu jamaa akawa amemtukana Mungu, akawa amemtukana Yesu. Na hili ndilo somo kubwa kabisa. Halafu tukilinganisha sasa na yule wa pili. Huyu alipoongea hivyo hayo maneno akawa amemtukana Yesu, na huyu wa pili akaibuka akasema, wewe unamtukana huyu mwana wa Mungu. Alisema huyu ni Mungu, unamtukana. Sisi tumestahili adhabu hii kwa makosa yetu. Alafu akaendelea kusema hivi, sisi tunavuna matunda ya kile tulichopanda. Yaani anakili. Unajua hayo maneno ni ya ukiri kwamba mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mkosa, mimi ninastahili hii adhabu ninayoipitia. Yaani aliongea kabisa hivyo kwamba anastahili ile adhabu, anastahili kuwekwa pale na kuuawa siku hiyo. Kwa hiyo ikawa very transformational, very transformational, very radical change, radical statement for the better. Akatamka hivyo, akasema sisi tunastahili maana tumefanya uhalifu. Sisi tunastahili adhabu hii. Tunavuna kile tulichopanda, tunavuna matunda ya kile tulichopanda. Kwa hiyo akazungumza hivyo. Kwa maana hiyo alikuwa anakiri dhambi zake, ana confess before Jesus, ana confess kwamba sisi ni wenye dhambi, sisi tunastahili haya tunayoyapitia, kuja kuvunjwa miguu, kuja kuuawa kifo cha kikatili, kifo cha laana, lakini huyu hakustahili. Kwa hiyo akaendelea mbele akasema, akamgeukia Yesu sasa, akasema, "Ee Bwana, unikumbuke utakapoingia katika ufalme wako." Haleluya! Hii statement ilimwokoa. Unikumbuke leo, unikumbuke. Hakusema leo, alisema tu unikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Hii ndio maana Warumi inasema, Wakorintho inasema saa ya wokovu ni sasa. Saa ya wokovu ni sasa.
Kwa hiyo huyu jamaa alithibitisha hilo andiko la saa ya wokovu ni sasa. Akatamka kwamba unikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu hapo hapo akamgeukia akamwambia, nisikilize, leo hii utakuwa pamoja nami peponi. Leo hii utakuwa pamoja nami peponi. Leo hii. Hata mimi nataka nikupe hiyo message kwamba leo hii ukimkiri Yesu unaingia peponi. Kuingia peponi maana yake ni kuingia katika wokovu. Yesu anakuokoa, anakusaidia hayo mambo unayopitia, machangamoto, uharibifu, giza, hasara, matatizo, majanga, madhira mbalimbali, magonjwa, mitafaruku kwenye ndoa isiyoisha, isiyo na mwisho, watoto wako kusambaratika na mambo mengine mengi magumu magumu mabaya, yote atakubadilishia. Hiyo ndo kuingia peponi. Yaani unaanza kuishi pepo hapa hapa duniani. Au tunasema Kumbukumbu la Torati sura ya 11 mstari wa 21 inasema siku zenu zitakuwa kama mbingu duniani. Siku zenu zitakuwa kama mbingu duniani. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba unapaswa ushike hili. Kwa hiyo yule mwizi kwenye mstari wa 43 ndo anazungumza hayo maneno kwamba naomba unikumbuke katika ufalme wako. Basi tuombe na haya maneno, na mimi nataka tuyaombe haya maneno kwa kumaanisha kabisa. E Bwana Yesu, ninakusihi unikumbuke leo katika ufalme wako, katika jina la Yesu, amen. Ninakusihi Bwana uniokoe. Unaweza ukazungumza tu hiyo na kuomba uniokoe. Petro aliomba tu kifupi, alisema tu niokoe, niokoe. Unaona, kwa Kiingereza anasema help. Unaona, alisema help, nisaidie, na akawa ameokoka na maisha yake hakuzolewa na kimbunga, hakuzolewa na ile tufani. Mungu akubariki sana. Mimi naitwa Mwalimu Emmanuel David Shilatu, napatikana shule ya King David iliyopo Arusha, katika jiji la Arusha. 0754668362. Yesu ni Bwana. Mungu akubariki.